Usimharibie siku baraza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe mara tena.
Kabisa.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya uwezo wake wa kunipa kibali cha kusimama kwenye madhabahu hii siku ya Jumapili, kanisa likiwa limejaa namna hii. Kwa sababu kwa mpango wa mwanadamu singeweza na kwa mpango wa adui pia ingeshindikana, lakini kwa mpango wa Mungu nimeweza na nimerudi tena.
Kabisa. Kwanza tuna maadui wengi. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sitaongea.
Ngoja, ngoja. Wewe ndio ulitubariki na viti jana. Wewe kumbe viti vimeongezeka. Sema viti vimeongezeka. Mwambie mwenzako viti vimeongezwa. Hebu leta, leta, leta. Viti vimeongezwa. Wewe viti vimeongezwa. Waite, waite baba, waite kwa majina yao. Haleluya. Waite wote wale, waite kwa majina yao. Haleluya. Haleluya, majina yao. Haleluya. Amen. Wacha nifikae. Wewe umekalia kiti kimoja, mimi nakalia viti saba. Ndio ujue mimi nimebarikiwa kukuliko. Wewe angalia yako ni ngapi umekalia. Angalia mimi nimekalia viti ngapi? Niko juu. Alafu unapeleka umbea viti vinakuja. Kwanza wewe zidi. Mtu anapeleka umbea viti vinanunuliwa. Unapeleka umbea kanisa linazidi kunawiri. Unapeleka umbea watu wanaenda ng'ambo. Wewe angalia, ona. We, niwekee yule. Ngoja ngoja kwanza ongee alafu ndo nicheze hapo. Uchunge maana naweza rusha teke. Mimi na raha leo. Mimi na raha. Maana nasikia Mungu wangu vile anajibu watoto wangu wa kiroho. Alafu nisisikie raha, kwani mimi ni mchawi? Raha ya pasta ni kuona kila anayemuombea anamuletea ushuhuda. Maana sasa kama mimi naombea watu na watendewi, basi mimi si pasta. Mimi ni mwizi. Lakini kama Mungu amenipaka mafuta na ninakutamkia jambo na linatendeka, sasa kwani ninataka nini zaidi? Wacha nimpendeze huyu Yesu. Watoto wangu fanikiweni. Hata kuna wengine leo hawakuweza kukuja maana walipata kazi. Unaambia baba tumepata kazi. Lakini kazi hii ina mitihani kidogo maana wametunyima siku za Jumapili. Lakini namwambia mwanangu, siku ile unaomba kazi, Mungu amekujaribu na hiyo. Wewe fanya, atafungua milango ya Jumapili. Kama alifungua milango ya kazi, atafungua milango ya Jumapili pia. Hata mwingine ni bwana yake huyu. Si ndio? Ni bwanako yule ambaye hajapata nafasi ya Jumapili. Hebu inuka wakujue. Usije mkamtongoza. Akona mzee ni vile leo alipata kazi hawezi pata nafasi. We ni bibi ya mwenyewe. Usivile mzee alipata kazi Jumapili hayuko. Takutoa kanisani. Amen. Haya, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno ambayo ninataka kuyaongea hapa nilitaka kuyazungumza tokea mwaka jana mwezi wa 6.
We. Sije kuwa ni furusi, mtatoka saa ngapi? Saa ngapi hapa? Hebu yaani kutoka hiyo siku umerundika, umerundika mpaka sasa hii ama ni kidogo. Tujipange na mapema twende tukale saba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina mengi ya kuongea lakini nitaongea yale ambayo yanafaa niseme leo na yale mengine nitayasema siku nyingine.
Oh, una stock oh. Haya, unapunguza. Haya, twende.
Kulingana na vita ambayo nimepitia ndani yake nikiwa mahali hapa, nilitaka kusimama kwa hii madhabahu mwaka jana mwezi wa 6.
Kabisa.
Ili nione kama naweza kupata amani. Lakini shetani akawa ameinuka kwa kiwango cha juu sana. Na kwa sababu sijawahi kusikia Mungu ameshindwa.
Kabisa.
Alimwacha shetani afanye kazi yake amalize, ili yeye naye achukue usukani wake.
Ajitukuze mwenyewe. Hakuna kijana wake anaitwa Shebi, sijui ako wapi. Leo umeimba vizuri mtoto wangu. Umenibariki sana. Yaani umeimba mpaka nikajikuta niko mbinguni. Hata sijui nimekuja huku saa ngapi. Yaani nimeingia tu kidogo nasikia worship haya. Jamani, sijachelewa. Wewe wacha nikwambie. Usijione vile ulivyo ukasema umechelewa. Ukiwa na Yesu haujachelewa. Umesikia yule kijana wangu Emmanuel vile aliongea, yale maisha amepitia mpaka alikuwa anaona nimechelewa kupata kazi. Lakini Mungu, ukiwa mpata Yesu haujachelewa. Ndio mwanzo unaanza. Hata kama watu wanakwambia una sura mbaya siku hizi, wacha hiyo sura, iko na Yesu. Itatengenezwa mpaka wewe ulio na sura nzuri nije nikupite. Ukimpata Yesu unatengenezwa. Tumetengenezwa tukiwa ndani ya nani? Mimi kuna watu walikuja hapa walikuwa wanakaa ni kama wako scrap. Lakini nikawaombea. Sasa hii hata walitoka kwa haya kwa nani?
Kwa scrap.
Maana walikuwa yani wanaishi maisha ni kama hayupo.
Haeleweki yaenda wala yarudi.
Sasa muulize, anakwambia wewe achana na maisha yangu. Unaona mwenzako anakwambia shetani alikuwa amejiinua sana, lakini akamwacha afanye kazi yake, ikafika wakati ya shetani akashindwa. Sasa mimi ndo nimekuja. Hebu ongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni Jumapili iliyopita, hiyo nyingine wacha ya juzi. Mtumishi alisimama hapa ambaye ni baba yetu wa kiroho. Akasema katika kuomba alionyeshwa watu wanne wamesimama kwa madhabahu na wanaomba kanisa msamaha. Sasa hilo ndilo neno nilitaka kuliongea mwaka jana mwezi wa 6. Halikuwa neno baya kwangu. Lakini sikupata nafasi na pia Mungu hakuwa amepanga hivyo.
Kabisa.
Alikuwa amepanga niongee leo.
Alikuwa amepanga wale vitumbo tumbo. Vifagiliwe bwana. Si ndivyo? Wale maadui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa babangu wa kiroho aliposema vile, nikakumbuka yale maneno yangu ya mwaka jana mwezi wa 6.
Kwa hivyo mimi ndio nilikukumbusha.
Nikamfuata pale ibada ilipoisha. Nikaenda nikamwambia, Jumapili inayofuata, kulingana na yale maneno umeongea pale, mimi nitasimama pale niombe msamaha kanisa. Kwa sababu
sema Mungu anaongea. Sema Mungu anasema. Sema Mungu anapenda mtu wake. Sema Mungu anakumbusha kilicho chake.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor aliniambia ni sawa. Na siku hiyo kulikuwa kuna kikao cha wahuduma. Nikabaki kwa wahuduma. Na kule kuona kuja kuzungumza na kanisa nilifikiria ni rahisi sana, lakini kwa Mungu kuna gharama.
Kabisa. Kwanza ni ngumu.
Sasa nilikuwa nimeketi karibu na mamake Happy.
Mama Happy ni una mtoto anaitwa Happy. Unaitwa mamake Happy. Yaani mamake raha. Mamake furaha. Sawa sawa. Anakupa furaha huyo furaha.
Siku hii Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipoketi pale na mamake Happy kwenye wahuduma, nilisikia sauti inaniongelesha kwa sikio hili. Ikaniambia, usije madhabahuni na mikono mitupu.
Piga Yesu makofi. Mwingine pia nenewe wengi. Kama unataka kuja kunena haya.
Sasa pale pale Na mimi nikachukua lile neno na kidole nikalijibu hapo hapo, nikasema, na Muli sasa hiyo anaongea kwa huduma, lakini mimi naongeleshwa na mtu ambaye simuoni.
Wakati Muli anaongea,
Yeye Muli anaitisha pesa pale kwa huduma, mimi nami naongeleshwa.
Mungu anakuongelesha Muli. Haya.
Mama Gehapi naye ananiuliza, unasikia vile huyo mzee wa kanisa anasema? Namwambia hata sijui anasemaje. Basi nilitoa majibu kwa hiyo sauti.
Ndio.
Nikaiambia Jumapili mimi nitakuja kanisani na nitatafuta sadaka shilingi 1,000 nije nitoe nisimame nayo hapo kwa madhabahu.
Muongee nayo 1,000.
Ile sauti ikarudi mara ya pili. Sasa ikawa inafanya kunipulizia kwa wingi mpaka nasikia kama nimeingiwa na kidudu ndani. Alafu ni kama Mungu akaona sielewi hiyo pumzi ninayopuliziwa.
Ndio.
Hiyo elfu ikaandikwa hapo kwa hewa, kwenye hewa nikaona hiyo elfu imeandikwa na mbele yake imewekwa x3.
Maono yani. Sitaki. Sitaki. Kidogo sana hata wewe. Unaona ni nyingi. Hiyo ni hainunui bandari ya unga. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikarudi tena nilipoona hizo x3 nikatoa jibu lengine. Nikasema basi nitaenda kutafuta pesa ninunue viti 6 ama 7. Ile sauti ikaongea tena. Ikaniambia tengeneza hiyo hesabu. Usiseme sita na usiseme saba.
Sasa si elfu tena. Elfu imewekwa X, alafu viti saba ukaambiwa tengeneze hiyo hesabu. Sawa kabisa hiyo. Hata mimi naunga mkono.
Manake sasa inaonekana nilikuwa namchanganya Mungu kule kumwambia nitatafuta pesa ninunue viti 6 ama 7. Sasa ile sauti ikaniambia tengeneza hiyo hesabu, hiyo namba iwe nzuri.
Kabisa.
Nikatoa jibu tena kwa hiyo sauti. Na niko hapo kwa wahuduma. Nikamwambia basi nitaenda nitafute pesa na nitanunua viti 7. Nije nisimame navyo kwa madhabahu kama sadaka ya kutubu. Nilisikia sikio langu limerudi vizuri. Nikasikia moyo wangu umepata amani.
Haya.
Nikasikia furaha kidogo.
Wewe, unangoja nikwambie upige makofi. Wapi shangwe na Haya, haya, haya. Hata mimi nimepata amani. Amen.
Nilisikia niinuke niruke, lakini nikajiuliza sasa hapa hata watu wataniambia nini?
Sasa ulikuwa uende wapi? Na sasa una amani.
Na amani.
Kabisa.
Nafurahia.
Kabisa. Haya. Hata mimi wacha niwe na amani. Nifurahie. Sasa kama mtoto wangu wa kiroho alikuwa hana amani na alipounganishwa na Mungu mpaka akatimiza. Sasa unataka mimi nikasirike? Kwenda wewe, kasirika wewe. Ati kasirika wewe, maana sio umenunua viti. Mimi hata nataka nivisongeze nikae huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nasema hivi kwa kanisa.
Ndio.
Narudia tena kusema kulingana na vita ambavyo nilipitia.
Kabisa.
Na nilipigwa vita na watu wa karibu na mimi sana.
Najua.
Ambao sikutarajia kama wanaweza kunifikisha pale.
Hata mimi napigwa vita hivyo na watu wa karibu. Kwani wafikiri wanijui? Hata wengine wako hapa, angalia. Angalia, angalia. Angalia. Reporter wa messenger.
Bwana Yesu asifiwe. Niliekelewa mambo ambayo siyajui.
Mimi nimewekelewa mpaka kwa mitandao, hata afadhali uwekelewa kanisani. Mimi hata kwa mitandao.
Lakini kwa yote namshukuru Mungu.
Amina.
Kwa sababu Mungu si kama mwanadamu.
Yes. Ni kweli kabisa.
Na Mungu ni jaji wa kweli.
Amina. Oye, kama ulimpiga vita usipige makofi tafadhali.
Sasa mwache kwanza ongea atosheke roho yake wenye upe niombee viti, akikaa apige makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Umesikia hiyo ujumbe? Ah, lakini unaweza piga tu kwa msamaha wangu. Wewe bwana.
Sasa nasema hivi.
Sasa
kupitia hayo mambo yote ambayo niliyapata na hivyo vita nilivyopigwa kiasi ya kuwa ikanibidi niache kanisa. Hata hilo ni kosa la kwanza nilimkosea Mungu.
Kabisa. Hebu nisalimie. Kwa nini ulifanya hivi? Nisamehe, nimekusamehe mwanangu, uko huru sasa. Nimekusamehe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Amen. Amen. Ya.
Nimefurahi Manake huyo ni babangu wa kiroho.
Kabisa. Amen.
Na ilipoingia kanisa hii ilikuwa kule Viembeni. Pastor alinibeba kama mtoto wake na mimi nilimpenda kusema ile kweli.
Kabisa.
Lakini adui aliinuka kiwango cha juu na cha kunionyesha kwamba huyo pasta ni mbaya na pasta naye kwangu akawa mbaya. Ikawa sasa mimi sina pahali pa kukaa isipokuwa niende nyumbani. Lakini wacha nikwambie, kilichopangwa na Mungu, Mungu ndiye ajuae.
Yes. Amen. Hakika bana. Unajua, wacha nikwambie, kuna watu hapo nawaona hapo. Hebu muangalie wewe umekaa karibu na yeye. Mwambie wewe usinitenganishe na pastor. Unajua hapa ndo mahali naabudu. Sasa unataka niabudu kwako? Nimekusamehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia hivyo vita vyote na vile mimi niliondoka hapa nikaenda nyumbani, si kwamba nilitafuta kanisa lingine la kwenda. Yenda nikatafuta pahali nikakaa. Na kule kukaa kukamfurahisha adui sana. Hadi ile roho ya kanisani ikanitoka. Nikalinganisha Jumapili na Jumatatu huwa ni siku moja ya kufanana.
Hasira. Au unatembea juu ya hewa. Unajua mtu anaweza hasira. Hasira hiyo. Ongea sababu ya wakati tena zinaenda.
Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu ameniregesha tena.
Hakika. Tumeona umetuletea baraka ya vitu. Lakini Mungu ni mwema, ndio Mungu. Ulipitia. Umepitia dada. Umepitia dada wewe. Dada umepitia wewe. Na kulikuwa na watu wengine walikuwa wanafurahi sana. Wanadamu bwana. Hatuna una rafiki hapo? Hapo kuna rafiki? Hii dunia kuna rafiki? Ha? Hebu nikuulize tena. Hii dunia kuna rafiki? Rafiki ni familia yako. Au wengine si marafiki. Chanda na pete. Chanda na changu ni chako, chako ni changu. Ile kilichokuja kikatokea. Hata wewe hujawahi jua wewe. Sasa unaona wale watu walioenda, kama ni huyu ni kuwajua. Huyu amekaa paka na watoto wake kuwalea. Ninyi hamjui. Alafu wewe ndio unajifanya una akili, una hekima sana. Muangalie. Hujui watu unawaona tu. Unaona huyu mama huyu anajua kila kitu, lakini ukimwona ni kwamba unamuona haongei. Lakini mwache hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Mimi nitakuja kuongea bado.
Unasikia? Anakwambia tulia tu baba, wewe tulia. Lakini nyinyi hamjui nyinyi. Nyinyi hamjui nyinyi, mnaona watu tu, mnasema wameokoka. Unafikiri nimepitia mangapi mimi? Hao watu kukaa hapa. Kama sio Mungu ningeacha huduma. Kama sio Mungu ili kanisa lingefungwa. Hizo vita vilikuwa. Lakini kama Mungu amekuita, amekuita bali. Acha nikwambie.
Mama, ulipitia na ukaja ukaniambia, "Pastor, hawa ulio nao." Hata hiyo kitu nilikisema mbele ya hao watu. Unakumbuka hiyo siku? Wangapi wanakumbuka ulikuwa hiyo siku? Oh, kumbe mlikuwa wengi. Nikasema Purity aliniambia hivi. Na hiyo kulitaja hilo jina lake, kuna mtu alifura kama ndovu. Akawa analiota kila siku. Ati Purity alisema. Nikamwambia yeye alikuwa nabii. Hiyo siku alikuwa na unabii. Akasema, "Pastor, haujui hao watu umekaa nao ni wakina nani. Lakini siku moja utakuja jua." Na kuna watu wanaweza jaribu vita. Wacha nikwambie kitu kimoja. Unaona mtoto wangu, sometime unaweza rogwa na mchawi ukakosa kufa kwa sababu Mungu anakulinda. Amen. Huyu mama aliye mahali hapa hakuna majina ambayo hajabandikwa. Hata mimi nilikuwa naletewa majina. Muulize kama yeye mwenyewe nishawahi kumwambia. Sijawahi kumwambia. Mimi nilikuwa sina hizo fitina. Yule mtoto wake yule amepigwa vita sana. Kama ni kumsimamisha huduma ningekuwa nimemsimamisha huduma kitambo sana. Lakini nilikuwa nakaonya. Saa zingine nakatamani kukatia mangoto, namwambia tulia wewe. Fanya kazi ya Mungu. Yaani naambiwa ni mengi. Huku huku huku. Lakini sasa ubaya ni kwamba mimi naweza kukusikiza vizuri sana. Mpaka ukaona kama hiyo kitu yako nimeweka moyoni. Lakini mimi niko na zangu shughuli za Mungu. Amen. Na kuna wengine hata nyinyi hapa wengine mlinipiga vita kupitia hao watu. Mlinipiga vita sana kupitia hao watu, lakini hamujui. Hata kuna wengine wakanipiga vita kwa mitandao, na wale ambao ni maadui zangu, nyinyi ndio ni marafiki zangu. Hata mimi sijakuonana naye, nitamchukiaje mtu? Haujui. Na siku moja utakuja kunitamani unisalimie mara mbili tatu, baba, sikujua. Ishara ni kwamba kama umeona mtu huyu amefanya hivi, wewe unafikiri utakuja kufanywaje? Unafikiri ni wangapi nimewaombea hapa? Na wale wanaokuja hao ni hao ambao wanakuja kwa kisirani. Nikuulize, hao marafiki zako walikupiga vita, wewe si unawajua maisha yao? Walikuwa vipi mara ya kwanza? Tena wale ambao wanakuja, mtu anakuja hapa hana ndewe wala sikio, nikamuunganisha ndewe, nikaweka sikio. Amen. Yaani unakuta maisha yanakuwa kama mmoja yuko nchi kavu, mwingine yuko baharini. Unang'ang'ana mpaka unawatoa katika bahari, unawaweka sawa. Mpaka mtu ana kidogo anakuwa na kaheshima mahali. Badala ujilinde na uokoke, utubu na ukae hali ya kuokoka, bado roho ya ushirikina uko nayo. Na watu walikuwa mko nao hapa, lakini bado maroho ya ushirikina alikuwa ndani sana. Na ilikuwa ni fitina, fitina, umbea. Hata leo tulikuwa tunakaa na Muli. Tumekaa na Muli sana asubuhi. Akaniambia, "Baba, najua Mungu amekuita na umesaidia wengi. Na ninaona si mambo ya kuambiwa, nimeona watu ambao niliwajua. Kitu cha kufanya, kwa sababu sisi tuna ndoto nzuri za Yerusalemu na tunataka Yerusalemu iende mbele kwa sababu tunaona faida yake." Amen. Tutabidi hapa tuunde kama jopo la kanisa, na kwamba mtu yoyote kama anaombea wake na kanisa halimridhishi, akatafute kanisa aende. Tunataka kukomesha mambo na umbea makanisani. Unajua mmejaribu sana kuvunja vunja makanisa, lakini si Yerusalemu. Mimi nitakuvunja mimi. Na sije kupigana na wewe, lakini utaona.
Amen.
Haleluya. Umbea na mshenee, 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 mshenee. Huyu yuko vile, huyu yuko. Sasa wewe hata ukinijua mimi utapata faida gani? Ni faida gani? Ukijua mtu mwingine utapata faida gani? Si ujishughulishe wewe mwenyewe unateseka. Wewe mwenyewe unarogwa, una wachawi nyuma mbele, huku na huku. Badala ukae na Mungu utetewe na wao wachawi. Amen. Wachani kupigania wenyewe kwa wenyewe. Walimsukuma sana, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Daudi alisema walinisukuma sana. Lakini Bwana nimekuwa pamoja na wewe, badala ya kuingia mimi kwa shimo wakaingia wao. Sasa hata kule mahali walienda wale watu wasidhani wamepata washirika. Walipata. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata juzi nilimuona huyo Kitumbo na akajificha. Tena mara mbili.
Unaona? Mwingine amesema ala. Endelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa huko nyumbani, kuna wakati Shedi alitoka kwa ibada, alipofika kwa nyumba akaniambia, "Mama, mimi naendelea kukuombea, manake bado utarudi kanisani."
Pigieni Shedi makofi jamani. Imagine yule mtoto, kwanza kama kuna mtoto alikuwa amesimama. Shedi ni mengi amepitia. Sema ule ukweli. Mengi amepitia sana. Lakini amekuwa akimwombea mamake. Watoto, Mungu mnaweza ombea familia. Amekuwa akiombea mamake. Na anakuja akinieleza na tunaomba pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Shedi alikuwa na maadui wengi. Na ni mtoto mdogo. Shida ni kwamba uadui ulikuja wapi? Tukiona mtoto wa mwenzetu anaendelea, we mtoto wako sijui vile ambavyo umemweka, halafu unamuonea wivu yule mtoto anayefanya, manake ni Shedi na yule Esther ndio walikuwa kwa vita na hao watu sana. Yule akaambiwa ni wangu, sijui ametoa mimba, sijui nini, yule anayesoma Biblia huyo ni bibi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengi. Wewe unafikiri mimi nasificha kitu? Mimi huwa ni ule pasta wa wazi. Dumba kweli Mungu. Yule wazazi wake wakafinikwa na huyo kitingitingi. Tumeenda kwa kina kufanya kuondoa nadiri. Ati naambiwa nimeenda kufanya harusi. Ai. Na tulikuwa na akina Muli na wengine hapo, hata nimeambiwa kukodo. Sasa hiyo harusi, harusi mbona tukwenda harusi jamani? Hata hiyo sherehe yenyewe mimi nilikuwa sitaki kuenda kabisa, hata nilikataa nikiwa hapa kanisani, nikasema hata wakina Flo walikuwa tumepanga tunaenda wapi? Harusini. Nikawa sitaki kuenda kabisa. Tena huyo Katigimbugu akaja akaongea na mama yake huyo, akaja wakanililia hapa. Sasa usipoenda baba hii, na wewe ndio ulimwombea mtoto akapona hii. Mimi nikaingiwa na roho ya baba. Nikasema twendeni. Tena niliumiza pesa yangu mimi. Mlienda na fare ya nani nyinyi? Hata wengine na wadai hapa. Kumbe nilikuwa nawapeleka harusini kwangu. Amen. Hata wengine walisema baba nipeleke, nipakie, nikirudi nitakurejeshea. Sipange wa leo. Amen. Kumbe hao ndio nawapeleka ndio wambea wangu. Kumbe hao ndio nawapeleka wanasema baba nipeleke harusini kwako. Haya, tulipoenda huko, kumbe yule naye ametafutiwa sijui ni bwana, sijui ni bishop. Yaani tulikwenda huko tulikuwa na vikosi, vikosi yani. Unajua kuna watu mimi hata sikukosana na wao. Walipambana na hali zao wenyewe. Hao waliokaa huko na mabishop na maribares na mabwekine. Akaja akafungua. Muli naye akapasua mbarika kabisa. Mzee akabakilia. Unajua hiyo akiona amechanganyikiwa anafanya hivi. Sasa sijui anatema mate sijui. Nikamwambia mzee ni vile ni pasta. Wewe ni vile mimi ni pasta. Lakini kama ningekuwa kule nakwambia leo ningetoa pumzi. Haki ya Mungu niliongea hivyo ambayo sikuongea. Nikamwambia mbona unataka kuniharibia kanisa? Akasema hata mimi nilikuwa namdanganya tu. Sasa alisema hivi. Mimi nilikuwa namdanganya tu. Ni shwari. Huko ameita watu majina wachawi, shirikina, visichana hivi sijui wakina nani, anasema sijui anaviona sijui wapi. Yaani kazi yake ni kutaka tu nichukie watu, lakini watoto wake ni waeke karibu. Sasa mimi nilikuwa nashindwa. Siku nyingine naambiwa, si uchukue Junior ulale naye huko huko. Naambia nitamuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu maneno ya watu wake yanafichwa, ya mtu mwingine unaletewa. Yake tulienda mpaka kotini.
Wale watu nimewasaidia sana. Mtu anakimbia bibi, anaacha bibi, yeye anakimbia polisi. Tukaenda na muli. Mzee yuko amekimbia. Haleluya. Wewe nyinyi hamjui. Hamjui. Oneni watu tu hivi, sura hii. Lakini ndani ya roho zao mwachie Mungu. Maliza wewe uende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baadhi ya watu hapa hata kuniongelesha walikuwa hawaniongeleshi wakati huo.
So walikuwa wamedungwa, walikuwa na mimba.
Wamama walikuwa wameambiwa kwamba wakija wakilala kanisani, mimi naenda kulala na mabwana zao.
Eh, kweli. Hata waliitwa mwanga.
Na nikija nikilala hapa kanisani na wanga vijana.
Haya.
Nalala na wamama.
Hiyo yote ni huyo. Na ni huyo huyo. Ndio maana kuna siku nilipata nikihubiri nasema wanaume wengine wanakaa kama, unakumbuka hiyo siku? Alikaa ile ya. Amen. Namwambia unakujaje wewe mzee mzima unakuja kuniletea umbea wa mtu? Hai jamani. Endelea bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ajili ya mambo kama hayo nikaona haina haja nikae kanisani watu wengine watoke, afadhali nitoke mimi, kwa sababu kulipa gharama ya mtu ambaye umemtoa kanisani ni gharama kubwa.
Ni kweli.
Na kila mmoja aliyekuja hapa alikuja na shida yake tofauti na ya mwingine.
Kabisa.
Na ikiwa wewe utaangalia uone mtu amesimama alafu uanze kumwingilia chini kwa chini hadi atoke kanisani, mpendwa, ujue hiyo ni gharama na utalipa.
Imagine mazao.
Hata ukikawia utalipa. Kwa sababu
Lakini niulize swali. Wewe unamwonea wivu mwenzako atoke kanisani kwa sababu gani? Ha? Umeona anafanikiwa sana kukuliko eh? Mungu wewe, story yako.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipoenda kukaa kule kwa nyumba, nilifikiria nikaona badala ya nitafute kanisa, afadhali nikatafute Mangwe niuze pombe.
Wewe ulikuwa umeanguka kabisa. Shetani alikuwa amekuwa mkwe wako.
Na kweli kabisa, si kwamba nakwambia matani. Nilitafuta mama nikamwambia nenda unitafutie sehemu kwa mtu ambaye anauza pombe. Nikauze.
Alikuwa treasurer wa kwa kamati mpaka uende kwa pombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna nyimbo nasema umeanguka pum.
Lakini Mungu hakutaka nianguke. Hata hakutaka nifike huko.
Pigeni shedi makofi. Si wewe, maana wakati huo ulikuwa huna nguvu za kuomba.
Yule mama nilipomtuma kweli alienda akanitafutia sehemu ya nikauze pombe.
Mpaka nimesikia kiu.
Na pale mahali ilikuwa ni
Sumpatie kiti mama akae, hata akae tu hapo. Kwa hiyo, kwani kuna shida gani? Kaa mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ilikuwa ni niende kwanza nikaajiriwe niuze, ndio nijue njia ya kuuza hiyo pombe kabisa, mimi nami niende huko nikalewe.
Sasa ungepata wapi bwana mzuri kama huyu? Na hao wataki mabibi walevi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mama alienda. Mbegu ya Mungu mpendwa haiwezi kupotea, hata kufanyike nini.
Kabisa. Kabisa.
Kilicho cha Mungu ni cha Mungu.
Hakika.
Mama alienda mpaka kwa Mangwe. Alipofika akaniulizia kazi. Hata siulizi kazi ya hoteli, nauliza kazi ya Mangwe.
Shetani ashindwe.
Umeniletea mangwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenye Mangwe, yani Mungu aliingia ndani yake mara hiyo hiyo. Alimwambia kweli mimi nina kazi, lakini yule mtu unayemtafutia kazi ni mtu wa aina gani? Yule mama alitoa jibu.
Na yeye naye aliongozwa na Mungu. Alimjibu akamwambia, yule mama ninayemtafutia kazi hapa kwako kwa saa hii ameacha kwenda kanisani, lakini kule kanisani alikuwa ni mwombezi. Yule mwenye mangwe akamuuliza, mbona unataka kuniongezea dhambi?
We, ni bahati ya Mungu ilikuwa maji yatoke na puani. Hata sitaki tena.
Akamwambia, mrudishie majibu, mwambie mimi sina kazi yake. Arudi huko huko kanisani akaondoka. Acha niombe hapa kwa nyumba. Niliomba pale kwa nyumba nikimwambia Mungu, kumbuka tu kazi ambayo nilikufanyia, hata kama nimekosea kutoka kanisani, adhabu hiyo isiwe juu yangu na iwe juu ya walionifanya nitoke.
Kabisa. Kumbe unajua kuomba. We, mama maombi. Kumbe unajua kuomba.
Nikamwambia Mungu, sina hatia yoyote na kanisa la Yerusalemu, na usiniekelee mapigo kwa sababu ya kuacha kwenda kanisani. Nilifanywa kutolewa, na wewe si mtoto, wewe Mungu si mwanadamu. Unajua nilitolewa na kitu gani. Hata kila mmoja ukampatia majibu yake.
Akawapata kamtuma.
Na sikuacha kuomba mpendwa, niliomba ijapokuwa nilikuwa siendi kanisani, lakini niliomba mpaka kwa hiyo plot
Sababu umekosa kazi kwa ulevi. Ukabidi uandike maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliomba kwa hiyo ploti hadi nikaanza kuitwa pastor.
Wewe
Ikaitwa jina lingine mama kanisa.
kabisa.
Nikaambiwa niende kule nyumbani kwetu nikafungue kanisa.
Kwa jina la Yesu, hiyo ni kumetabiriwa. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati wa Mungu ulipofika, Mungu mwenyewe alinyosha mkono wake wa rehema.
Ndio. Amen.
Na nikiwa nyumbani nilipata ripoti ya kwamba yale mambo maovu yalikuwa yamefichwa chini ya kitanda ametolewa juu na Yesu.
Kabisa. Pigie Yesu makofi. Yeah. Kwa jina la Yesu. Hata wewe ukiwa namna hiyo tutakuja jua. Wacha hata nikukalie hivi. Na kuangalia na macho mengine.
Nikashangaa mbona yuko peke yake hana mke wake.
Walitoroka kila mmoja. Walikuja kwa njia. Alafu wanakuja wanakimbia kwa njia ngapi?
Naenda nikiimba.
Kumbe unakutana na praise and worship.
Nikakutana naye na yeye akanipishana kando, hakunisalimia. Hatua kidogo hapo mbele nikakutana na mke wake. Na yeye pia mke wake alikuwa akiniona anasema shindo shetani, alafu anatema mate. Lakini pia nilimwambia Mungu, nilimwona akitema hayo mate, nilikumbuka kwamba nimekaa na mtoto wa huyo mama miaka 3 nikimsomesha hapa Tulia Moyo.
Nyinyi hamkuwa mjui nyinyi. Unasema sasa. No.
Lakini nikamwambia Mungu,
Na wale watu walikuwa hawana hata roho ya shukrani. Sijui wanakaaje.
kama ni vizuri mimi aniteme mate huyu, basi Mungu ni sawa. Lakini kama Mungu unajua sio vizuri na wewe haupokei rushwa, naomba utoe majibu ya kamili. Na mimi nikapita.
Sasa wewe alikutemea mate hajawahi kutununulia viti. Wewe uliyetemewa mate ndio umetuletea viti.
Nilipofika kwa nyumba nilitoka tena nje na nikakutana na Muli na mke wake. Wakaniambia tumekuja kwako. Nikawauliza, nyinyi mnaweza kuja kwangu?
Wale nao walikuwa wametenganishwa yule. Yule naye alikuwa ametenganishwa na ndugu yake. Nacheza.
Wakaniambia tumekuja kwako. Nikamwambia basi twendeni ndani. Tulipofika ndani wakanielezea yaliyojiri. Nikawaambia Mungu ni mwema. Na pale ambapo unafanya mambo yako maovu yanafika. Ukifika mwisho ukisema nataka kuyaacha, Mungu anaanza hapo.
Kabisa. Kabisa. Leo unaongea kama pastor.
Na kwa sababu sitawachosha na mambo mengi, nimesema nina mengi lakini mengine ninataka niyaache maana yana siku yake. Sasa kitu cha msingi kilichonifanya nisimame hapa.
Kabisa.
Hili ni kanisa la Mungu.
Kabisa.
Na hii ni madhabahu ambao watu wanakuja wakipona, wakibeba baraka.
Yeah.
Na huyu ni kuhani ambaye anawakilisha mbingu kushuka mahali hapa.
Kabisa. Hiyo makofi yako ni kama unapiga tu kwa sababu umesikia Jenta akipiga. Jenta ndio huwa. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa ajili ya hayo mambo yote ambayo nilipitia, huenda nilikukosea wewe kama kanisa, kama mzee ambaye unaweza kunizaa, kama mama ambaye unaweza kunizaa, kama kijana wa kiume ama kijana wa kike ambaye naweza nikakuzaa, ama mtoto mdogo.
Kweli.
Biblia inasema watoto wawaheshimu wazazi. Na hapo chini yake Biblia inasema na hata wazazi wasiwachokoze watoto wao.
Ndio. Kabisa. Kwambia leo umekuwa pastor. Yule mama alikwambia wewe ukafungue kanisa.
Mbele ya kuhani wa Mungu na mbele ya madhabahu hii.
Inabidi niinuke, umenitaja vizuri.
Mbele anawakilisha mbingu kushuka mahali hapa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na mbele ya madhabahu hii ya Yerusalemu, na mbele ya kanisa lote.
In Jesus name. Ndio. Kabisa.
Yeyote ambaye nilimkwaza kanisa hili, nilimkosea ama tulipitana kimaneno, nimesimama kwa hii madhabahu siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 9 kukuambia ya kwamba unisamee, na mimi nimesafisha nia mbele zako. Usiwe na kikwazo na mimi, na mimi sitakuwa na kikwazo na wewe.
Yaani hata mimi nimesikia yani ni kama nalia huko ndani. Wangapi wanasema niko sawa na wewe? Mikono miwili. Wewe mmoja umewachia nani? Inaonekana umesamehe mkono mmoja. Kabisa. Hata hawa walikuwa wapatani. Nimekumbuka. Amen. Amen. Walikuwa hawapatani, walikuwa wamegonganishwa kama mtambo na chuma. Mtambo wa mahindi na chuma. Unajua mtambo ukitaka kuua, weka shilingi. Hakuna mahindi mengine atasagwa hapo. Mungu jamani, heri mwenye kupatanisha kuliko mwenye kutenganisha. Ni mbaya sana. Hao watu walikuwa wamegonganishwa na huyo mzee na hiyo familia. Lakini Mungu unakumbuka ile siku nikasema ninafunga Mungu afagilie mbuzi. Unakumbuka? Mungu alinisikia. Sometimes Mungu unamuitisha kwamba fagilie. Kuna wahuduma wengine tulikuwa na wao hapa, ilikuwa ni mateso. Siku hizi angalia vile tiles zimekuwa. Kanisa lina tiles, kanisa lina keyboard, kanisa lina generator, kanisa lina viti. Kuna watu tukua na wao wanatufungia baraka Bwana. Tulikuwa hatuna hizi vitu, lakini angalia sasa vile Mungu ametubariki. Mungu wa amani akubariki. Wacha tukuombee. Baba uishie milele, kila aliyefungua roho yake kwako, tena hakuwa na haya kama wengine ambapo wanajiona wanajipiga kifua kujijua wao wanajua kuomba msamaha kivyao, lakini mtu huyu Bwana ameaibisha shetani, ameaibisha ngome zote. Hakujali umri wake, hakujali mtoto wala mzee, na akakiri katika madhabahu, kwa sababu anajua Baba, kwa vile ambapo mambo mengi yalitokea, na Mungu akasema ya kwamba kwa sababu Mungu umeniita tena katika kanisa hili ambalo liliponya, katika kanisa hili ambalo umenifungua, nimerudi tena. Baba yangu amekuwa kama mtoto mpotevu, tena amerudi akiwa ametubariki na viti. Tunavitakasa mbele zako, na zitakapoenda kutumika katika kanisa hili vikawe ni viti vya baraka. Mama huyu akabarikiwa pamoja na familia yake. Bariki baba yangu maisha yake na pamoja na familia yake. Baba yangu, wewe ni Mungu, na najua baba yangu hajatoa bure, amejinyima Baba, amejikataza vingi, akaona afadhali anunue. Na vile mtu amefanya Baba, najua vile ambavyo huyu mama amefanya Baba, umependezwa na vile ambavyo amekiri katika madhabahu, hakuona haya, maana maandiko anasema ukinionea haya nitakuonea haya, na yeye ameshinda shetani kwa kila mbinu zote. Baba, kamupokee na ukaweze Bwana kuwekelea sasa mafuta ya huduma Baba, kwa sababu vile alivyofanya tayari ni mhuduma. Maana kila mhuduma anasimama mbele ya Bwana anasema na yote, na anazidi kujitangaza na kusema ukweli na msimamo wa Mungu. Huyo ndio huduma ya kweli. Baba, nenda ukajaze huduma ndani yake, kajaze maombi ndani yake, kajaze hekima ndani yake, kajaze mafuta ndani yake, ukamtakase na kumtawala katika jina la Yesu Kristo. Akafunguliwe sasa. Fungua maombi kwake, fungua mbingu kwake, fungua baraka, Zote za maombi Baba zikashuke, za neema zikashuke katika jina la Yesu Kristo. Mungu akatawale maisha yako. Mungu akakupende zaidi kuliko wale wanadamu na wale maadui waliokusema vibaya, wacha wakashangae kwa muujiza ambao Mungu anaenda kuachilia. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya mama huyu Yesu, pamoja na hizi vitu tumetakasa na kuviweka katika madhabahu yako. Mungu tumeomba na hata kuamini. Amen. Kuanzia sasa uko huru. Amen. Uko huru tena uko huru. Umeshinda hao wengine wanaojipiga vifua, wanajiita mabishop. Na mtu wa bishop gani ambao huwezi simama mbele na ukajiintroduce? Yeye ameshinda shetani. Shetani najua shetani ni yule ambaye anakuambia usiinuke, tulia, bado unafanya kazi yake. Kama nilisema hata juzi nilipewa hiyo kitu, nikasema kuna mtu nasikia na unaona nikiongea, wewe unaona kama mimi napiga kelele. Hata mwingine nikiongea hivyo anasema ananilenga mimi. Nikulenge wewe na nini? Nikulenge wewe, nikulenge wewe. Wewe ni mtu wa kulengwa wewe. Amen. Mungu mwenyewe ndo anafungua roho wake na anatafuta chake. Mungu akubariki mwanangu. Mungu akutendee mema, ukawe wa baraka. Wote waliocheka, waliopiga vita wewe maisha yako, watoto wako, midomo yao ikafungike, na wale wanaoambatana na wao wakidanganya wengine na kudanganyika kwa wengine, kwa kudanganywa na maneno mazuri, kwa kuwekelea wengine maneno mabaya, Mungu wa mbinguni atanena. Asante. Mimi mwanangu nimechafuliwa, nimeambiwa.